Kwa mtazamaji, kwingineko ni kwamba mradi wa ujenzi wa soko la Amoni mjini Malaba katika kaunti ya Busia ambao ulikuwa umekwama kutokana na utata wa ardhi ya soko hilo sasa utaendelea baada ya utata huo kusuluhishwa. Leo mwanakandarasi atakayejenga soko hilo amekabidhiwa sehemu hiyo kwenye hafla ambayo imefanyika sokoni humo na kuhudhuriwa na viongozi wa serikali ya kitaifa na kaunti ya Busia wakiongozwa na mwakilishi wa wadi ya Malaba ya Kati Ronald Ochalu. Viongozi hao wamepongeza mradi huo wakisema kwamba utaboresha mandhari yao ya kufanyia biashara.
Huu mradi umeletwa hapa is the biggest market of the 16 markets ambazo tunajenga Busia County, is the biggest of them all. Ina kona upana wa mita 100, mita 50, na kando yake vile vile kutawekwa cabros na nini kuhakikisha kwamba wale wamama wa kutandika wa kufanya nini vile vile wamejumuishwa ndani ya soko, na vile vile malori ya kuja kushukisha mzigo pia imeletwa hapa kushukisha mizigo yao.
Asante kwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu ya kuitikia wito wa wananchi wa Malaba ya Kati na watu wa Busia kupitia kwa gavana wetu Paul Nyongesa Otuoma na mheshimiwa mbunge wa hapa Edward Oku Kaunya kuhakikisha kwamba mradi huu ambao unagharimu takriban milioni 350 unafanyika katika eneo la Malaba ya Kati. Na kama wananchi wa hapa, nimesikia kina mama ambao ni wauza mboga, bodaboda, wameona sasa mkono wa rais na ila ahadi ambayo ilitoa kwamba utainua hadhi ya wafanyabiashara kutoka chini ili waweze kupandishwa juu katika hali ya kufanya biashara yao.
So as my colleagues have said, this modern market will be of a span of 50 meters by 100 meters with accompanying amenities and infrastructure. And it will be able to host 1,000 traders on a normal day and over 1,700 during market days. Of course, we put mechanisms to ensure that that is comfortably accomplished.